Anachukua chuma hapa na ukishakutana na Aucho ndio unajua viungo wako ni viungo kweli au ni viungo vya pilau. Ukishakutana na Khalid Aucho. Alafu ukikutana na Max Nzengeli ndio unajua timu yako ina beki kweli. Ukishakutana na Max, beki zangu zipo kweli? Kwa sababu Max ana uwezo wa kufanya mabeki wote wanne wasije mbele. Kwa sababu yule mtu si anacheza sehemu zote. Kwa kama wewe ni fullback wa kulia ukapanda, kujifanya una haraka ya kushambulia, Max anatoa katikati anakuja pembeni anaomba mpira. Sasa akikuta upo, mashabiki watakulaumu baadaye. Fuatilia mechi za Yanga, wapinzani mabeki wao wote wanne wanakaa kama rula hivi.
Umenyoka.
Wanategeana. Bwana panda, mbia panda wewe kama rais, hamna anayekubali kwenda. Kwa sababu anajua ukipanda tu ni mtego. Kwa hiyo ukishakuwa na hiyo timu ndio wapinzani wanajua timu yangu ipo katika kiwango kipi sasa hivi.
Kwa maneno mafupi, Mashujaa wakikutana na nyinyi ndio watajua kivumbi na jasho ni kipi.
Na utajua nani anatakiwa aimbe kivumbi na jasho. Tumewaona na nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana mashabiki wao. Vibe lao ni la viwango vikubwa kweli kweli. Yaani ile kitu mpaka mashabiki wa Yanga kwenye magroup nimeona wanajadili. Bana nani, nikamwambia no, msijadili kwamba wameenda kuimba wimbo. You Never Walk Alone wimbo wa Liverpool unaimbwa sehemu nyingi duniani. Hao wameenda kuuimba ndo mahala ambako nyinyi mjifunze. Sio mjadili eti Mashujaa wanaimba kivumbi na jasho. Wameimbaje? Vibe yao imeonekana kubwa kuliko sisi tunavyoimbaga Benjamin Mkapa. Kwa maana yake Jumapili nendeni mkawaambie Mashujaa kwa vitendo, kivumbi na jasho. Ukiimba unaimbwa hivi, watu waone majukwani, tuache maneno maneno. Kwa nimwambia pia mashabiki wetu, kwa Mashujaa waje vizuri, tutafika pale Tanganyika sisi, tutafika pale na Pacome na Hafiz Konkoni, tutakwenda kuwagea kipimo. Yaani Yanga sasa hivi ni kipimo. Kama una kichwa kikuuma, ukitaka kujua ni malaria au ni typhoid, unapimwe pale. Sasa Yanga ndio kipimo, kama timu yako timu kweli au vipi, unapita kwa Yanga pale.
Sawa, watu wanawaonea huruma Kitayosce, lakini swala limekwenda kikanuni. Ni sahihi kuwaonea huruma?
Sasa bwana Sheikh, mimi hilo jambo sitaki kulizungumzia sana la Kitayosce. Ni mambo ya kikanuni kama ambavyo umeyasema. Mimi sitaki kujikita sana kuongea jambo lilivyokuwa, ila kama ukiniambia nichombeze kidogo, Kitayosce kama wangekuwa wanaongea na watu vizuri, tungewapa Tangushi, tungewapa Faridi pale, asingecheza nane. Ni kuishi na watu vizuri. Leo ukiishi na watu vizuri, umekuja Tabora, Dar es Salaam, una wachezaji nane. Piga simu bwana, alikama vipi? Bwana na watu nane hapa naenda kucheza na Last Boni. Nikwambia bwana kocha, mtafuta kidogo watu kama watu watano hivi. Na tuambie Kitayosce wangeweza pia kukata rufaa. Kata rufaa bwana, dakika yetu 18 zilizobakia azimalizie Yanga. Sisi tutaenda pale Azam Jumapili kabla ya mechi ya kimataifa. Kikosi cha kwanza kimalizie dakika zile zilizobakia 72, afu wengine wacheze sasa Champions League. Tuna timu mbili. Kwa hiyo Kitayosce kama watawasilisha haya maombi kwa bodi ya ligi kwamba sisi tunahisi hatukutendewa haki, dakika zilizobakia tunaomba Yanga wamalizie kwa sababu Yanga wana timu mbili. Sisi tutakubaliana Last Boni Jumapili saa 6 mchana, kikosi na moja kishuke kimalizie zile dakika saa 72 zilizobakia, alafu turudishe zile goli 4 tuwape Kitayosce pointi yao. Alafu saa 11 tucheze mechi ya Champions. Inawezekana kabisa. Ni kiasi cha wao Kitayosce kuamua. Watetezi tupo. Ni wao sasa walalamike. Wakilalamika sisi tuko tayari kwenda kulifanya. Dakika 70 na ngapi hizo? Tulimpiga zile goli 2 kwa dakika ngapi? 84, 80 na ngapi? 2 zikaingia, Azizi akawavuna vizuri wale. 78 zote hizo shares tunapiga hata 8.
Sawa. Ligi kuu ya soka Tanzania imeendelea kukua na uendeshaji wake umekuwa una gharama za hapa na pale. Hakuna timu ambayo inawezekana kukawa hakuna timu ambayo haidaiwi. Kuna taarifa za Young Africans kudaiwa daiwa. Ameshamalizana na Luke Emil.
Luke Emil jambo lake nafikiri limekwenda kama ambavyo iliamuliwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani. Jambo lake liliamuliwa vipi? Ni huyu kocha alionekana na haki kwenye madai yake na anatakiwa alipwe fedha ambazo anazidai club. Lakini malipo yake yalipwe kwa installment, yani kwa awamu. Kilichotokea katikati hapo, kuna awamu moja ilichelewa kulipwa. Ndio maana kocha akaenda kufuata na ile kesi kwa ajili ya kudai haki zake. Baada ya pale taratibu zimekwenda vizuri na kocha yenyewe mnazungumza naye atawaambia malipo yanaendelea kama ambavyo FIFA aliamua tulipe, taratibu zake zinaendelea. Na kwa sababu ni mawasiliano ya ndani kwa Luke Emil, Young Africans na FIFA, kwa hiyo nataka kuamini kwamba hata yanavyoendelea sio mahusiano ambayo anatakiwa atoke public. Kwa maana tumeshapeleka shilingi 5 leo na ameshanipa shilingi 10,000 yangu leo. Hapa ni mawasiliano ya ndani.
yataisha ndani na inshallah kila kitu kitakuwa sawa.
Young Africans na Gael Bigirimana, nini kinaendelea? Kumekuwepo na taarifa za kwamba pengine mkaitwa FIFA wakati wowote kutokea sasa.
Hapana, hizo ni taarifa tu kama vilivyokuwa taarifa nyingine, lakini Gael Bigirimana alikuwa mchezaji wa Young Africans na hayupo sasa hivi kwenye orodha ya wachezaji wetu ambao tutawatumia kwenye michuano ya tunaoshiriki msimu ujao. Kwa hiyo hayupo kwenye orodha yetu, lakini alipita kwetu na taratibu zake zimeshughulikiwa vizuri, na inshallah hivi karibuni mtendaji wetu mkuu ataitoa taarifa. Sio yeye tu, kuna mchezaji anaitwa Madu Doumbia ambaye alikuwa naye last season, hivi haonekani yuko wapi. Juma Shaban na yeye taarifa yake ikoje? Ni vitu ambavyo wanachama wanasubiri kuvisikia kwa hamu. Kwa hiyo ofisi ya mtendaji mkuu inaendelea kuvishughulikia na nimepewa taarifa ndani ya hizi siku mbili, panapo majaliwa taarifa zitatoka hizi kwa wanachama na mashabiki wetu wajue hatima ya wachezaji ni kitu gani.
Okay, kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye anasumbua kuhusiana na stahiki zake katika hao uliowataja.
Hapana, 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 hapana. Na kama yupo mchezaji anadai stahiki zake, haijafika kwenye level ya kusumbuana. Unajua swali lako ni kwamba kuna kusumbuana. Kusumbuana maana yake kupelekana huku fanyaje hivi?
Kana kwenye sehemu ya sheria.
Hapana. Hii ni taasisi inafanya kazi na watu wengi, hata wao mikataba. Hata wewe kazini kwako una wakati unapewa hiki na kwa bado hiki unafuatilia. Hakujafika kwenye level ile ya kusema tunasumbuana. Hapana, kila kitu kinashughulikiwa mtendaji wetu mkuu na kinakwenda sawa kabisa.
Sawa, nikikurejesha nyuma kwenye maongezi ikiwa tunamalizia, umesema Yanga ndio kipimo. Mmekutana na watani zenu, hebu tupe matokeo baada ya kuwapima katika maeneo mbalimbali. Tukianzia labda kwenye beki yao, tukija kwenye kiungo hapa kwa daktari na kwingine.
Daktari gani?
Aucho alivyowapima ametoa ripoti.
Nilijua daktari yupo kwao. Hamna. Nimesikia tetesi wanataka kusajili kiungo mwingine. Nimesikia tetesi sio wapi, nimesoma mara wanataka kusajili kiungo mwingine. Kajua ni vile vipimo vya daktari Aucho hivi.
Na vimebainisha kwamba hakuna kitu pale.
Sasa daktari Aucho kafanya vitu vyake. Wewe sikiliza bwana. Tumecheza nao ngao Tanga, Mkwakwani. Wameweza kupata matokeo kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Yamezungumzwa mengi. Tuwapongeze pia waamuzi wa ule mchezo kwa namna ambavyo waliweza kujizima data kuhakikisha mtu anatoa kwenye mstari hawaoni. Tuwapongeze kwa hilo, na ninaamini limefanyika mwanzoni mwa msimu, linatoa fursa sasa kwa wanaosimamia mashindano kuendeleza na hizi semina, sababu unajua pengine watu walikuwa wako off muda mrefu, ligi haichezwi, pengine kanuni, sheria watu wakawa wamezisahau. Kwa hiyo hapa mwanzoni yaliyotokea haya mambo, kwangu mimi nimechukua very positive, waende sasa wakaanze kupeleka semina, kukumbushana hizi kanuni, kukumbushana sheria, watu waweze kuelewa. Kwa kilichotokea Tanga, sisi kama klabu ya mpira tumepima, tumeumia, tumepoteza taji la ngao ya jamii, lakini performance yetu imeturidhisha na tumeona tuna uwezo wa kufanya vizuri kwenye michuano na kwenda kushiriki msimu huu kwa maana ya ligi kuu, Azam Sports na Mapinduzi na kombe la Champions League. Hawa ambao wametufunga sisi fainali kwa changamoto wamekuwa juu penalty, kawaambie Novemba sio mbali. Kama alivyosema Mario, sisi ni people, tutaonana na tukionana kitaumana.